Mtazamaji wa Sajuki Online TV, tuko katika miongoni mwa viwanja vya Amani hapa kwa lengo la kuja kuona mchezo wa kabadi, na nikujuze tu kwamba mchezo huu unachezwa nchini India, sasa ni visiwani Zanzibar. Mchezo huu una faida gani na kwa nini unachezwa? Nikusihi tu ungane nami mwanzo hadi mwisho. Hapa utakwenda kujua mengi pia na kuburudika kupitia mchezo huu wa kabadi. Mimi ni Muzdalifat Ahmed, hii ni Sajuki Online TV. Nikusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho.
Tume. Haya papatua. Hatoki. Mguu tupike supu huo. Usije ukamuumiza mwenzio wewe mtume.
Beba!
Hawezi tena. Wewe nipejeshe mkono.
Mchezo huu unachezwa watu 7 upande mmoja na watu 7 upande mwingine, na unachezwa kwa jinsia zote mbili, kike na kiume. Lakini hii cycle kwa Zanzibar, kutokana na utamaduni wetu kidogo itakuwa mtihani, lakini tunajaribu kutengeneza mazingira ili pia cycle tuicheze, kwa sababu mchezo huu unachezwa na wanaume lakini wakiwa tumbo nje wa cycle. Lakini kwa hapa tukijaliwa, tukitaka huu mchezo wa cycle wacheze wanawake, tutajaribu kutafuta zile bodysuit ambazo kutakuwa hazitowasumbua kwenye purukushani kiwanjani. Tupo hapa leo na wenzangu na wachezaji wengine wote kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya mazoezi ambayo tunatarajia kuja kuwa na mashindano hapo mbele. Sisi Zanzibar tulipata mafunzo mwezi wa 5 tarehe 16 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5, lakini mafunzo hayo hayakuishia pale darasani tu, hapana, tuliweza kuendeleza kiasi ya kwamba wameweza kutoka wachezaji 11 kwenda kujiunga na wenzao Tanzania bara kwa ajili ya kuingia kambini. Dhumuni ni kushiriki kwenye mashindano ya Afrika. Na kwa bahati walikwenda Zanzibar, walitoka 4 kwenye timu ya taifa ambayo ilifanyika Misri. Wamefanya vizuri, wamepata washindi wa pili, na ushindi huo umewasababishia kuingia kwenye mashindano ya dunia yanayotarajiwa kufanyika miezi inayofuata, hiyo wa 11 mwanzo au wa 10 mwisho kwenye nchi ya India.
Mungu kwa mpaka hatua tuliofikia sasa hivi. Of course ni muda mrefu kidogo tumeanza mchezo tunacheza. Ulikuwa ni upande wa Tanzania bara peke yake. Sasa hivi tumekuja na upande wa huko Tanzania visiwani kwa ajili ya kuja kufundisha na kuhakikisha kwamba unazidi kukua zaidi. Ni mchezo mzuri of course, tofauti na michezo mingine naweza kusema kwa mtu ambaye ufahamu anaweza akasema ni mchezo fulani wa kawaida, lakini ni mchezo mmoja ambao ni mzuri kuangalia pia na kucheza. Kuna fursa nyingi, unaweza kupatia ajira kwa sababu kuna ligi mbalimbali ambazo zinachezwa huko Europe, Asia. Kwa kuna fursa mbalimbali za hapa na pale ambazo kama player unaweza ukafaidika nazo.
Hata kwenye mpira wa miguu athari zipo, hakuna sehemu ambayo haina athari. Mpira wa miguu una athari, basketball una athari. Kwa hiyo ni cha muhimu ni kutake kujilinda mwenyewe kama mchezaji na kujua nini unafanya. Matatizo madogo madogo yapo, na naweza kusema yapo kila sehemu yapo matatizo.
Wanawake sio wingi kwenye huu mchezo. Tunahamasisha jamii, wanawake kwa ujumla wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki mchezo, kwa sababu ni mchezo mzuri sana. Unakufanya unajiamini, unakupa nguvu, unakupa maamuzi sahihi. Kwa hiyo nawashauri wajitokeze kwa wingi sana wanawake kuja kushiriki huu mchezo. Jamii inanishauri vizuri, hususan watu wangu wananizunguka wananishauri vizuri, kwa sababu wamekuja wameona huu mchezo. Hata wachezaji wetu hatuchanganyiki wanaume na wanawake, wanacheza wanawake kwao na wanaume kwao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nina support nzuri kupitia huu mchezo.
Kabadi Kabadi ndio mchezo uliochezwa katika viwanja hivi. Faida na mengi umepata kusikia kupitia washiriki ambao wameshiriki mchezo huu wa Kabadi Kabadi. Sajuki Online TV hatuna cha ziada kwa siku ya leo. Mimi ni Muzdalifat Ahmed, shukrani zangu dhati kwa mpiga picha wangu Bi Mkubwa Haji Hassan. Niwatakie majukumu mema na kwaherini.